Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto bwana.
Yep. Mama Thailand.
Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti ka video fulani hivi kwenye akaunti yake Instagram bwana, kameweza kupata comment nyingi sana bwana. Kumbe Hamisa bwana ana kaumbo fulani hivi amazing eh?
Ina maana nafikiri hadi Rick Ross kwanza kuwa anajikomitisha manyota nyota ni kirahisi rahisi.
Eh.
Anaelewa kipindi.
Mm?
Katoto ameshakaelewa. Kako vizuri. Kako vizuri sana. Hamisa ni mdada fulani ambaye yuko poa sana. Japo
Watu wanakaita beauty with brain. Ni kwamba mtu una akili zako lakini ni mrembo.
ni mrembo.
Ni wachache sana ambao unakuta kwa
Unaweza kuwa mzuri ana alafu kichwani yuko fresh. Waga ni wachache sana. Yaani mara nyingi sana mdada mzuri walio wengi wanajiaminia kwamba mimi uzuri wangu ndo kila kitu.
Wanalinga.
Wanalinga, yani hana fikiri chochote kwamba sasa mimi uzuri huu nikiutumia kutangaza hata biashara zangu, hata za nguo ni nini nitatoboa. Yeye anawaza tu kwamba uzuri huu mimi nitapata mwanaume mwenye pesa. Yaani afikiri kuna nini?
Eti uzuri mimi nitapata mwanaume mwenye pesa.
Wanawake wengi wazuri wanafikiaga hivyo kwamba yani mimi uzuri wangu huu niteseke tena kwanza kuuza sima nguo ya nini sasa, wakati nitakuja nipate mwanaume ambaye ana pesa, pesa zake sha ana magari, ananioa wapi na wapi. Siku hizi wazuri, tumia uzuri wako kupiga pesa, kutafuta pesa kwa nguvu zako mwenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kusambaza hata sabuni.
Kwa maana yake hapo unaweza kusema Fred Vunjabei kaokota dodo kwenye mpela.
Yani hapo kaokoa kama kweli ndo mali ya kwake hiyo, kaokoa sana.
Lakini sema jamaa anakataa.
Fred naye eleweki, Hamisa naye.
Alafu nali Fred bwana nilimsikia alikuwa anahojiwa anasema kwamba yeye na Hamisa hawana mahusiano ya kimapenzi, na akaulizwa kwamba hivi ulishagawahi kumpatia Hamisa pesa?
Yeah.
Akasema Hamisa toka nimefahamiana naye hajawahi
Kuniomba.
kuniomba pesa yoyote, wala sijawahi kufikiria kwamba yani kwamba Hamisa hajawahi kumuomba pesa na wala Hamisa hajawahi kufikiria kumuomba pesa, ila anasema kwamba kila siku waga ni mtu wa kutaka ushauri wa kibiashara.
Yeah. Yeah. Kumuomba pesa. Ushauri wa kibiashara.
Yani anasema kwamba hicho ndo kitu kikubwa cha Hamisa Mobetto, kwamba yeye anataka ushauri tu wa kibiashara na si mtu wa kuomba pesa.
Okay. Sawa sawa.
So anasema kwamba eti kama Hamisa angekuwa ni muombaombaji, nadhani angekuwa ameshaniomba pesa nyingi sana, kwa sababu anaye yuko naye ukaribu, unajua zile, lakini hajawahi hata siku moja kumuomba pesa.
Karibu sana.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni mwanamke mzuri, lakini akili za kutosha.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama ndo hivyo basi Hamisa yuko vizuri.
Alafu anasema kwamba Fred Vunjabei alishawahi kutoa pesa kwa Hamisa mara moja tu.
Okay.
Alimkuta club akiwa na rafiki zake wanakunywa nini, akamuomba Fred Vunjabei akamuomba Hamisa kwamba sio tushemeza, akamuomba Hamisa kwamba naweza nikakununulia kinywaji.
Yeah. Mimi tu shemeza. Kakununulia kinywaji. Sawa sawa.
Hamisa akawa amekubali kwa kuombwa. Yani Hamisa, yani Fred ndo anaenda kumuomba Hamisa kwamba naweza nikakupa kinywaji kidogo,
Vipi na mimi nichangie chochote kwenye kinywaji fulani?
nichangie chochote kwenye vinywaji hapo. Akasema haina shida Fred, mwenyewe kuchangia tu, anasema.
Yes. Haina shida, mimi mwenyewe tu. Kwa maana yake Hamisa watu wanavyomchukulia kwamba huwa anatafuta hela, sipo mara kwa kina Fredi anatafuta pesa, mara kwa kina Mondi, hapana, kumbe watu wanamhukumu.
Kwa Fred angekuwa ameshasema.
Kwamba ya nishamtoa toa pesa kama milioni 20 hizi milioni 10 kawaida kabisa. Lakini Hamisa kumbe anapambana kivyake, anataka naye awe mkubwa kupitia yeye kwa nguvu zake mwenyewe.
Yeah. Watu wanasema kwamba eti Hamisa bwana alikuwa Zanzibar kule amefichwa nini?
Watu na ndio hivyo maneno ya watu, lakini jamani, Na kwa maana yake ameenda akarudi, yani alienda Mondi alienda kivyake, alafu Hamisa naye akaenda kivyake.
Alikuwa amefichwa na Diamond kule.
Baadaye Hamisa akarudi kimya kimya kivyake tena, alafu tena Mondi naye akarudi.
Ndio inasemekana hivyo.
Kwa sababu Mondi si tulimuona siku anaenda anapanda ndege na jana tena akarudi tena tunamuona. Kwa maana yake sasa, maana yake Hamisa alikuwa alienda kivyake sasa. Lakini maneno tu ya watu hayo, maana unajua hatuna uhakika kwa sababu hata sisi tushinda, ndio maana nasema hata jana kwamba ushindwa kuleta habari kwa sababu hatukuwa na uhakika nao, kwa sababu huwezi kumwambia kwamba inasemekana wako Zanzibar afu hata picha hata moja hamna, hata mguu tu, yani kwamba tuanze kuoanisha miguu, huu mguu ni wa Hamisa, huu ni wa Mondi.
Da.
Bora hata kucha tu hizi tuanze hivi vidole hivi ni vya Hamisa na hivi vya Mondi hakuna.
Au kucha.
Sasa kwa nini tulete habari za hivyo? Ilikuwa tu ni story wanasema, wanadai hivyo kwamba yuko Zanzibar.
Watu wakasema eti oh, Zari bwana kapaniki baada ya kusikia Hamisa yuko Zanzibar na Mondi.
Yuko Zanzibar na Mondi.
Ilikuwa kwa nini Zari afanyaje?
Ilikuwa ni ile jibu la kwamba mimi sio kama Sadala si nini.
Kwamba mimi sio kama Sadara So kuna mtu mmoja akasema bana Zari kapanic kwa sababu kasikia
Kasikia kwa Mondi Hamisa yuko Zanzibar.
Hamisa yuko Zanzibar na Mondi. Huyu hapa anasema kwamba da, kwa umeamua kutuchinja kabisa. Anasema tunakupenda Mama D. Kwa sababu kwamba beautiful with brain. Kwa sababu kwamba Hamisa the queen. Kwa sababu kwamba Hamisa pumbavu zako. Alafu akalia. Kwamba Hamisa pumbavu zako, alafu akalia akasema kwamba kakukosea nini jamani? Kwa sababu kwamba huu ni upendo wa hali ya juu sana. Yaani anamaanisha anafurahia sana na hana baya naye kabisa. Ndio maana akaamua mpaka kumtukana. Mwingine sasa kwamba nikifa nataka huyu dada kwamba siku nikifa huyu dada akachukue urithi wangu kwetu.
Kwa hiyo maana yake anaandika jina la Hamisa.
Huyu hapa akasema anampenda sana zaidi ya maelezo. Ndio maana akaamua hata kusema Hamisa pumbavu, alafu akalia.
Pumbavu sana. Watu wa kweli wa dunia ina mambo.
Ndio sasa kwamba urithi wako wa nini sasa wakati yeye mwenyewe ni mtu mzito. Kwa sasa kwamba amekufanya nini jamani, mbona mtukana? Kwa sababu kwamba una hasira na Hamisa. Hapo huyu mwingine akaja akasema kwamba mkwe wa Bisandro we kusikia.
Mama mkwe, yeye ni mkwe wake. Yeye ni mkwe kwa sababu ndio maana hata siku ile Diamond alisema hivi kama unajua hata kama mtoto umekosea inabidi uombe msamaha. Huenda siku moja Hamisa akienda kuomba msamaha yakaisha na akaomba msamaha, mama naomba unisamee. Mama Dangote akampata adhabu akatii, wakarudiana, akasema sasa nimekusamee mama mkwe wangu, tutakuwa wote, tutakuwa tuna share vitu tofauti, tutakuwa tunakuja kwenye party zetu kama kawaida, tutakuwa tunakuja tunashinda dukani tunapiga story fresh.
Akampa adhabu gani ya kuleta hela labda?
Hata adhabu tu hata ya kushinda pale, yani analia, mpiga magoti, adhabu za shule shule yani. Atakusamee tu kwa kufanya adhabu hii.
Mwingine sasa kwamba pendeza sana, lakini pia kama una mtoto anasoma international school au English medium, basi tufollow kwa huduma nzuri zinazomfaa. Kwa sasa kwamba you are so better than Zari the boss lady. Huyu hapa baada ya kusema hivyo akasema acha wivu wewe. Huyu hapa mwingine akasema kwamba uongo acha kumjaza kichwa. Kwamba acha kumjaza kichwa.
Hiyo si timu Hamisa. Yeye amemkubali, yani akimuona hivyo Hamisa anaona ni mzuri kuliko Zari the Boss Lady. Kwa hiyo maana yake aheshimiwe mawazo yake. Kila mtu ana shabiki wake anayempenda. Kwa hiyo mtakao muheshimu.
Huyu hapa anasema kwamba mashallah kama binti wa miaka 20.
Kumbe 26, timu Zari 30. Kila mtu anajua miaka yake.
Sasa kwamba mbona unazidi kuwa kisu hivyo Mama D. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hii suruali anaipenda sana Hamisa. Na ni kweli eh?
Ya, sio mara moja mimi kuiona amevaa hiyo nguo, sio mara moja.
Anaipenda kwa sababu sinashika mwili.
Alafu inakuwa na shape unajichola hivi nini. Anakuwa mtoto mmoja makini sana.
Shape ipo nini? Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.